Kwa nitazungumza leo kujizoeza masuala ya utauwa, exercise, ambayo ndani yake nitajikita kuelezea fasting and prayer. Sio fasting tu, sio kufunga tu, kufunga na kuomba. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo mlango wa 4 mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo mlango wa 4 mstari wa 7. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Hem, tusome wote, moja mbili tatu. Bali na maana wote hamjapata. Moja mbili tatu, twende. Bali ehe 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 ehe. Umeona haya maneno eh? Ujizoeze kupata utauwa. Neno kujizoeza pale ni lugha ambayo kitenzi chake tukasema mazoezi. Bwana asifiwe. Mazoezi. Wangapi wameshawahi kufanya mazoezi? Mazoezi ya mwilini kabisa. Ya mwili. Wangapi wameshafanya mazoezi? Umefanya aina gani? Happy hata wewe. Umefanya mazoezi gani? Kukimbia? Okay, nijua gym ulikuwa unatunisha misuli. Sam, hujawahi kufanya mazoezi? Okay. Sasa tuangalie neno. Kwa hiyo mazoezi ni kitenzi, ni nomino au ni jina la neno zoea au kujizoeza. Kujizoeza. Unaona ile neno kujizoeza linazaa neno lingine linaloitwa mazoea. Sio mazoezi tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye kujizoeza unatengeneza mazoea. Kwa mazoezi inayozungumzwa pale sio one time thing, ni mazoea. Bwana asifiwe. Sema mazoea. Angalia ile neno kwa ukisoma King James, ngoja tuangalie King James tuone rendering yake imekaaje, alafu tuangalie Kigiriki hapo. Siogope kabisa kwenda kwenye Kigiriki. Mazoea, mazoezi, kujizoeza. Timotheo wa kwanza. Asa, but refuse profane and old wives' fables, and exercise thyself rather unto godliness. Actually neno rather limeongezwa, ndio maana iko italics. Exercise thyself unto godliness. Kwa hiyo kuna maneno mawili, exercise na godliness. Kujizoeza na utauwa. Andika yale maneno, kujizoeza na utauwa. Kujizoeza na utauwa. Tutaenda kuchukua haya maneno. Neno exercise pale inatokana na neno gumnazo. Sema gumnazo. Sio ngumu nazo. Gumnazo. G U M N A Z O, gumnazo. Gumnazo. Umeshaandika eh? G U M N A Z ni kitenzi gumnazo, ambayo tunapata nomino yake gumnasia. Gumnasia. Wakama gymnasia. Si ndio gym eh? Gymnasia. Gumnazo. Gumnazo ni neno ambalo ni zito kidogo. Hii neno ikisikia kujizoeza Kiswahili ni kama jepesi. Unajua kwa nini wakati mwingine tutatembelea Kigiriki? Kwa sababu inasaidia kuona msisitizo ile neno, si ndio eh? Inasaidia kuona msisitizo, si ndio? Yeah. Kwa sababu unapotafsiri kutoka kwenye lugha ya asili huwa unaangalia mazingira ya lugha unayoipeleka neno ili uone linakaaje. Mnakumbuka dibaji tulikuwa tunasoma eh?
Kwa hiyo unapowasilisha kutoka kwenye lugha nyingine, kwa mfano Kimasai, Wamasai wana msisitizo wa baadhi ya mambo ambao hayana msisitizo kwenye makabila mengine. Kwa hiyo unapotafsiri kutoka kwenye Kimasai kupeleka kwenye lugha nyingine, unaweza ikapoteza msisitizo wake. Unaelewa eh? Hello. Kwa mfano neno gumnazo ni neno zito kwa sababu maana yake ni to exercise naked. Nimeongea Kiingereza kijaeleweka. Okay, ni kufanya mazoezi. Kwa ndani kuna mazoezi ya hilo neno mazoezi. Kwa gumnazo ni kufanya mazoezi ukiwa uchi. Unawaza sasa haya mambo tunaelekea wapi? Lakini ametoa maana ya pili, to exercise vigorously in any way, either body or mind. Sema vigorously. Unajua to be vigorous maana yake ni noma. Ni haujionee huruma. Hello. Kwa hiyo Mgiriki, Myunani akisema gumnazo ameongea kitu kizito sana. Kwa nini wametumia neno to exercise naked kwenye athletics? Maana hapa ameandika athletics, maana yake watu wa michezo, wana michezo in Palestra or School of Athletics. Wanapofikia sehemu wanasema huyu mtu ana exercise naked, maana yake ni mtu ambaye ana exercise na kuhakikisha kwamba hakuna kitu kinachomzuia asi exercise. Okay. Umewahi kumwona mtu kwenye mazoezi amevaa kama Pastor Frederick? Hamjui. Okay, ngoja nieleze vizuri. Amevaa koti au amevaa suti alafu kwenye mazoezi. Kwa nini hawavaagi yani manguo mengi wakati wanafanya mazoezi? Ili asiwe restrained, asipate bugdha yoyote ya kuwa effective. Ina maana anataka matokeo kiasi kwamba hakubali kuzuiwa na kitu chochote. Ndio maana ndio tulipopata neno la Kiingereza inaitwa gymnastics. Gymnastics, unafahamu gymnastics? Kiswahili chake nini? Sara, sio Sara wa Ibrahim, sarakasi. Kwenye sarakasi kama umewahi kuona. Okay, juzi nilikuwa naangalia Apostle, naona angalia guys. Nilikuwa namfuatilia dada moja anaitwa Simone Biles. Mnamfahamu? Kama mfahamu nitakuwa nimewapita hilo, kwa hiyo sio vibaya. Simone Biles. Simone Biles alichokuwa anafanya, jina lake alikuwa Simone. Tamka una kama unataka kuweka hiyo e ya mwisho lakini unaacha. Simone, Simone, watu wa phonetic watahangaika wenyewe huko. Kwa hiyo huyu mama aka mdada Simone, kwanza alikuwa na, kwani watu wa gymnastic kwa nini wavae mabwanga tu wakafanya gymnastics zao? Wakati anafanya mazoezi, kwanza alikuwa na attack nyingi sana. Alionekana ni kichaa. Kama mkuja kanisani njoo, ni kanisani hapo. Alionekana ni kichaa. Alionekana anaweza asishinde kwenye Olympic. Lakini aliendelea kufanya mazoezi ya nguvu sana. Sema ya nguvu sana. Kwa hiyo unakuta kuna kitu anakifanya unaona easy. Mtu anakuja anaruka, anaweka mikono juu ya meza, anaenda akiwa huko juu, hatumii uchawi. Maana wengine mnadanganywa kama watu wa sarakasi wanatumia uchawi. Mmewahi kuambiwa wanatumia uchawi eh? Hayo ni mazoezi ambayo hata wewe unaweza kufanya. Umewahi kuona wale watu wanaruka alafu anapinduka hivi? Mimi nijaribu siku moja. Lakini baada ya kumuona mtu ambaye naona ni mtu wa kawaida, hata mimi namshinda hesabu anafanya. Kaza kumbe ngoma inawezekana. Mimi namkimbiza hesabu, nishindwa kumkimbiza kwenye hii. Si nikapiga. Sitakwambia kilichotokea, nikwambie. Kichwa kikaanza chini. Sasa unaweza ukajua umeruka juu ukijua unapinduka, kumbe unatua chini kama mlingoti. Wasikia king, wasikia shingo inasema shikamoo. Wasema marahaba. Sasa uzuri mmoja alikuwa mwenyewe. Kwenyewe ndio umepata bahati ya kujua. Nikaona wengine, I say I used to try.
Kwenye kuogelea wanaenda wanakimbia, kwa mto Ngarenaro pale kuna sehemu ina dimbi kubwa. Kwa mimi naenda nakimbia na mimi kama wao, alafu napiga shi, nageuka, alafu naingia kwenye maji. Kumbe walikuwa wanaingia alafu wanaenda hivi kwenye maji. Mimi nikaenda nikapiga, nikasikia nilichosikia ni hapa king kwenye jiwe, nikaacha. Haleluya! Natamani ningekuwa nimekufa jamani, semeni amen. Nimejiepusha na mengi, nikaacha mpaka leo. Lakini yote hayo, habari nzuri kwamba nimejaribu, ila sijajua wao walikosea mara ngapi wakaja kupatia sama sote. Bwana asifiwe. Sasa huyo Simon huyo dada Biles amefanya vitu, yani sio tu anaenda juu, lakini akienda juu anajigeuza na kujigeuza hewani, alafu anatua chini bila kuanguka. Wakasema hii haijawahi kufanyika, wakaweka jina lake. Lakini mambo ambayo alipractice muda wa kutosha. Na unaona mavazi gymnastic, wanafanya gymnastic wanavyovaa. Kwanza hata niseme ashakumsi matusi, hata chupi hawavai. Nguo anazovaa ni zile ambazo zinakaa hivi, alafu zinakata hivi. Nguo moja, wanavaa nguo moja. Isije kidole kikaingia kwenye nguo hapa kikafanya uangukie shingo hapa, tukakupoteza. Kwa gumnazo inatumika kumaanisha unrestrained. Maana yake hakuna kitakacho nizuia. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa anaambiwa sasa agumnazo utaua. Kwa hiyo inabidi na utaua tuangalie, si ndio eh? Mbona iko serious? Na mtu anafika level hiyo ya kwamba hawezi kuzuiwa na kitu chochote. Maana yake anaambia Timotheo, don't let anything stop you kufanya utaua. Hivi mtu ambaye nilikuwa naangalia statistics za huyu dada, amepata medali 32, sema medali 32. Alafu za dhahabu 32 medals za kama world champion au Olympic champion. Bwana asifiwe. Kwa alijizoeza. Okay, alizaliwa anaweza? Hapana. Kwa inawezekana mtu akafanya nini? Akajizoeza. Akaamua I am going to take nothing. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafuatilia historia ya Michael Jordan. Michael Jordan ni mtu wa masumbwi, au sio? Eh? Wewe mnamfahamu, nikajua mimi peke yangu ndo nimerudi duniani. Michael Jordan ni mtu wa basket. Unajua ni mfupi eh? Wangapi unajua ni mfupi? Unajua kwa culture ya basketball, ukionekana mfupi disqualified eh? Okay. Lakini najua alichofanya. Gumnazo. Unawashindaje watu warefu na wewe ni mfupi? Inabidi ujifunze kutembea hewani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yeye akipiga mpira inabidi awe ananesa ili umshinde watu kama akina nani ambao LeBron James. Nani? Huyo ndo simjui. Mimi nafahamu wale wa zamani na wakina marehemu. Na zamani? Naona sasa kumbe vizuri. Huyo aitwa Shaquille eh? Na huyo Shaquille sawa, tumuongeze. Na huyo Shaquille. Sasa nakuta akiweka tu mkono hivi mpira upiti. What do you do? You need to learn to walk on the sky. Ndio maana Michael Jordan alikuwa anaitwa Sky Walker. Lakini nafikiri alizaliwa nalo. Alifanya nini? Gumnazo. Alitrain. Nenda kaangalia training yake kila siku asubuhi. Sema nasikia kama vile mapigo ya moyo yako kasi, naomba tu nilale. Akiamka asubuhi kama ni kilomita 10 atakimbia.
Atakimbia. Wewe unamuona tu pale Mwakinyo. Mwakinyo ndo alikuwa anagawa vitasa au Twaha. Twaha ndo aligawa vitasa kwa mwenzake. Na ninyi mmeokoka hata mjui vitasa ni nini jamani? Eh? Ni Twaha ndo aligawa vitasa. Maana juzi niliona kila mtu anajua boxing. Kila mtu amepost, wadada, wakaka ambao hawajawahi hata kupost chochote, anasema jamani, sio kwa vile vitasa. Vitasa ni lugha ya picha ya kumaanisha ngumi. Bwana asifiwe. Kwa unafikiri ni kwanza ukiangalia, mimi nimemwangalia huyu jamaa historia yake, hakuwaga na mwili wa aina hiyo. Hakuwaga na mwili ambao hata mimi na ndoto. Hakuwaga na mwili ambao ilihitaji afanye nini? Gumnazo. Okay. Unajua kutengeneza mwili kama huo unahitaji mazoezi eh? Kwa hiyo inachukua muda na commitment mpaka akawa anaweza kila siku asubuhi kwenda kawaida. Unafikiri mwanzoni ilikuwa easy? Okay. Mke wangu ananichekesha. Juzi walitembea na shemeji yangu kaumbali kadogo tu. Walipotembea walalamika. Wameamka asubuhi asikia maumivu. Kila mtu analalamika kivyake, maumivu. Okay. Unajua kama una gumnazo, ukiamka asubuhi usikia maumivu unafanyaje? Unasema mimi naona Mungu hakuniitia kwenye masuala ya kutembea. Naona tukimbia ni akina Eliud Kipchoge. Mimi naomba nibaki tu kwenye eneo langu la kula, kulala. Huo ni wito wangu. Naona Mungu amenipa karama ya Mungu ni kula, watafuta mstari na kufurahia maisha. Lakini ukiamka ukisikia maumivu unaambiwa sio kweli kwamba ukifanya tena ndio maumivu yanaondoka. Hiyo ni lugha ya wanamichezo ya kusema do more. Unasikia maumivu baada ya do more. Muhammad Ali alikuwa anasema hivi, na huyo pia hamfahamu. Alikuwa anaita God, greatest of all time kwenye uwanja wa masumbwi. Aliwahi kusema kitu cha ajabu. Akasema hivi, mimi huwa sihesabu baada ya wakati naanza. Nikianza kusikia maumivu ndo naanza kuhesabu. Kwa sababu hapo ndo naanza kazi. Kwa kama anapiga push up, zikifika 100 bado asikii chochote. Inabidi ifike hapo, ikifika 150 asikia misuli inaanza kuuma, anaanza moja, alafu target yangu hapo ni ngapi? 100. 1, 2, 3 mpaka 100. Anasema leo ngapi? 100. Kesho piga 200 hajasikia maumivu, hahesabu. Gumnazo. Unasoma tu kwa haraka, kujizoeza kupata utaua. Kujigumnaza kupata utaua. Bwana asifiwe. Unaona uzito haya maneno? Kwa mtu kufika hali yoyote hiyo, nimekuwa naonyesha mifano michezo kwa sababu you can relate. There is training. Training ya kutosha. Training ya kutosha. Tuko mpaka hapo eh? Kwa training ya kutosha. Unaona wakina JJ Okocha, unajua anasema hizo zilipendwa tukiwepo wazee tunakumbuka kidogo. Wakina JJ Okocha alipoenda Ulaya alikuwa anadharauliwa sana. Manke, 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 manke. Kima, kima, jua kima eh? Kima ndo manke. Huko Ulaya alipopelekwa kucheza. Kwa hiyo ilibidi atafute skill, sema skill, ambayo wazungu hawezi kufanya. Akatumia muda wa kutosha kutengeneza kinachoitwa nini? Kudribble mpira. Unajua kudribble? Dribbling. Anakuja una dribble kule goli. Inahitaji nini? Mnazo. Maana yake kocha hajui dribbling. Kocha wa timu aliyekuwa anacheza alikuwa hajui. What do you do extra time? Mnatoka kwenye mazoezi huku kunauma, unaenda kufanya zoezi jipya, dribbling. So, lakini jamani, mimi nataka nini? Bwana asifiwe. Unaelewa kitu hapo? Unamfahamu Pele? Unamfahamu Pele? Kitu gani ambacho Pele alifanya cha tofauti? Kama unakumbuka. Eh?
Achana goli la mkono wa Mungu. Kitu ambacho kilikuwa actually ikawa ni signature ya Brazil. Ilikuwa ni nini? Eh? Kuscore. Kuscore ni kila mtu ana score. Hiyo score ilikuwa ina nini? Kuchana nyavu. Ah, hata hiyo mimi naweza kuchana. Sina kuchukua tu wembe. Hiyo niambie hicho kitu ambacho kilikuwa kinatofautisha. Good. Uko vizuri kwenye hilo eneo. Kwenye masuala ya roho pia utagumnazo na kujua hizo taarifa. Unajua watu wote mpira ulikuwa unakaa chini. Lakini Brazil walipoenda wakacheza mpira kitaa. Juu kwa juu, mpira utui chini. Ni hiyo ni miguu sasa, sio mikono. Kwa hiyo ni mpira ukija ugeuki. Eti goli liko huku nigeuke. No time. Kabla mzungu hajafika. Hallelujah. Hiyo hamtaki kusema amen. Unaona? Lakini do you think hicho ni kitu ambacho kimefanyika faster faster? Hicho ni kitu ambacho wame practice mtaani Brazil. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa lazima kuna sehemu ya training mpaka mtu aweze kumaster something. Kwa nini ametaja gumnazo kwenye mambo ya rohoni? Ina maana kwenye mambo ya rohoni anahitaji na vigorous exercise. Inahitaji vigorous exercise. Halafu amehusisha na ile neno utaua. Ngoja tuicheki ile neno utaua, godliness. Kiingereza ni godliness. Inaandikwa Eusebia au Eusebeia. Eusebeia inaandikwa hivi, hapo Eusebia. Eusebeia. E U S E B E I A. Eusebeia, Eusebia. Umeandika? Andika, you become a teacher one day. Eusebia. Hallelujah. Are you writing? Eusebia. Eusebia ukiangalia kwenye imetokana na neno Eusebes. Pale uweke mbeleni bia unaweka Eusebes. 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 Eusebes ina maana ya kuwa devoted, devotion. Devotion ni Kiingereza ambayo Kiswahili chake ni kufanya jambo mara kwa mara bila kupitiliza, bila kupitisha. Kupitiliza, kupitisha siku. Bila kupitisha siku. Eusebes, devotion. Na hili neno limetumika kwenye Matendo ya Mitume 10:2 ikirifaa mtu mmoja anaitwa nani? Kornelio. Hilo neno devout man, a devout man and one that feared God. Ngoja tusome Kiswahili cha hilo neno a devout man. Mtu mtaua. Kiingereza kimetumia neno a devout kumaanisha Eusebia. Huyu mtu alikuwa devoted kwenye nini? Ngoja tuone hapo. Marko, Matendo ya Mitume 10. Matendo ya Mitume 10 mstari wa pili. Ngoja tuanze mstari wa kwanza tumwangalie Kornelio. Anasema palikuwa na mtu mmoja, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua. Sema mtu mtaua. A devout man, mtu mtaua wa kikosi kilichoitwa mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Umeona neno daima pale? Unaweza kuhusisha neno daima na devotion, si ndio? Huyu mtu alikuwa devout man. Okay, alikuwa ameokoka? Hapana. Kwa nini maana hii devotion yake? Kwa devotion is not salvation hapa anachomaanisha. Alikuwa ni mtu mtaua kwa maana kwamba ni mtu alikuwa anafanya religious activities daily, always. Kwa kama alikutoa sadaka alikuwa anatoa, anaomba, anafanya mambo yote yenye expression ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu.
Kwa hata kama haamini katika ufufuo wa Yesu Kristo, yet ni mtu ambaye alikuwa ana spend muda mzuri kwenye kuomba. Muda mzuri alikuwa na, sio kuomba tu, angalia vitu ambavyo alikuwa devoted. Characteristics za devotion yake, he feared God with all his house, which he gave much alms to the people and he prayed always. Wamemuonyesha kwamba huyu mtu alikuwa na devotion, alafu wakatuambia characteristics hiyo devotion yake. Alikuwa ni mtu anayeomba sana, alafu alikuwa ni mtu anayetoa sana. Kwa hiyo devotion ni nini? Ni mambo yanayofanyika kuonyesha imani ya mtu, mambo ya nje. Kwa mtu hawezi akawa na devotion kwenye roho yake. Tutaona devotion kwa namna anavyoomba, namna anavyotoa, namna anapofanya mambo ya kiroho. Tutaangalia mengi tu hapo. Anakuwa devoted. Hakuna namna nitaacha kufanya, ndio devotion. Wangapi wanasomaga daily devotional? Daily devotional kama umewahi kuona? Yeah. Kuna watu wanatoa daily devotional. Ikishaitwa daily devotional, ukiacha siku moja sio daily devotional. Actually, ukiacha siku moja sio devotional. Bwana asifiwe. Zamani nikiwa chuo kulikuwa na zile za Pastor Kristo ya Kilome zinaitwa Rhapsody of Realities. Ukichukua ya mwezi mmoja, mwezi huo wote una mambo ya kusoma, una ukiri wa kufanya na maombi ya kufanya. Na shule iliyopigwa pale ipo na Bible reading plan ipo. Maana yake kama wewe ni member wa Christ Embassy, kuonekana member you are devoted kwenye mambo yaliyo kwenye Rhapsody of Realities. Bwana asifiwe. Ya maana kila siku nilikuwa nachukua kabla mwezi haujafika, nilikuwa naagiza Dar es Salaam, tulikuwa tunasoma SUA. Lakini sio hiyo tu, nilikuwa na vitabu vingine nilikuwa navisoma kila mwezi, nilikuwa lazima nisome kitabu kimoja. Vingine hata sasa hivi siwezi kuvisoma. Na ni target. Nilichukua kimoja kilikuwa na peji 500 cha mzee mmoja huko Nigeria. Nikakaa nayo, hakisha naisoma. Kwa usiku napiga kitabu, mchana napiga, na asubuhi na kabla sijaenda chuoni napiga Rhapsody. Devotion, sema devotion. Kwa hamna siku naweza nikaamka leo sijisikii vizuri. Jana kuna mtu amenikwaza, kwa hiyo sisomi maandiko. Lazima usome. Na usisomi mbili, yani leo naacha leo kesho nisome mbili. Hata kama nina pepa nasoma asubuhi. Bwana asifiwe. Sema devotion. Kwa alikuwa na devotion. Angalia ilivyotumika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sehemu zote wanazoonyesha watu ambao wamejitoa kikamilifu kwenye mambo ya kiroho, watu a devout man, a devout person au a godly person, mtu ambaye anafanya mambo yanayoonyesha kile ambacho wamekiamini, kinachoendana na imani yao. Kwa kama ni maombi, they pray always, they are devoted. Unajua wakati mwingine unapokuwa kwenye mambo yako tu ya kawaida, unajua mtu anaweza imagine umepata mchumba. Pata mchumba sasa umepata nani hapa? Alafu anakuambia, kwa lazima kila Jumapili uende ibadani? Mimi mwenyewe niko busy. Tuonane wakati wa ibada tu, wacha tu hiyo moja. Unajua ukiacha siku hiyo ashapima devotion yako. You are not devoted. You are a church goer, but you are not devoted. Unajua kati ya mambo ambayo anatakiwa watu wajue anywhere. In fact, hata kazini kwako wajue ya kwamba when it's come to things of the spirit, things of your church, you are very committed. Kwa hiyo the way they see, wanasema no, huyu tukimpangia kazi Jumapili atakuja. Lazima tu they have to know kwamba uko devoted. Hallelujah. They have to know kwamba uko devoted. Bwana asifiwe.
Mtu akipanga point unamwambia this is church time, I won't be there. Naambiaga watu, kwa mfano umeitwa kwenye interview. Umeitwa kwenye interview, eh? Jumatano saa 11 asubuhi. Utasema mimi sijazoea kuamka muda huo. Eh? Umeitwa kwenye interview, ndani umepigika mtaa. Una mpunga, nikisema una mbele una nyuma nitakuwa nakudanganya. Huwezi kukosa mbele na nyuma. Una mpunga. Kodi hamna. Unaangalia kila kitu akienda, alafu unasikia kuna interview mahali. Unajua devotion unapimaje? Mtu ataamka saa 10 kasoro, kwanza atakaa kwenye website. Huyu jamaa ndo analalaga kama hawezi kuamka. Siku hiyo utagundua devotion yako umeelekeza tu mahali. Lakini sio kwamba hauwezi kuamka kuomba saa 10. Halo. Okay. Ukikata tiketi ya ndege inaenda Ufaransa. Ndege inaondoka saa 9 usiku. Unaambiwa, jamani Dar es Salaam kuna wezi siku hizi majambazi wamejaa. Utasafiri. Utasa? Wangapi wanasema jamani hiyo tiketi ya ndege tu ikae. Hiyo scholarship naipotelee mbali. Saa 9 usiku people will travel. Unajua watafanyeje? Wanatafuta hata ndugu watatu wanne, they will hire a police. Wanatafuta mpaka defender ili asafiri. Maana yake pale anafanya gumnazo, no excuse, I must achieve. Hivi unajua ikifika kwenye mambo ya kiroho watu wakikataga kila kitu. Yaani kabla hawajagusa kitu kingine, mara nyingi wanaanzaga mambo ya kiroho. Sijui kama mmeelewa. Yaani vitu ambavyo vina suffer squeezing kwenye ratiba za watu mara nyingi ni mambo ya kiroho. Ina maana watu wengi hawajui kufanya devotion. They are not devoted. Bwana asifiwe. Kwamba kama Jumatatu kuna pepa, Jumapili siendi kanisani kwa sababu Jumatatu kuna nini? Pepa. Upo? Nini kilicho safa hapo? Mambo ya kiroho. Umeelewa? Okay. Mtu anaweza akawa Jumatatu mpaka Ijumaa amefanya kila kitu isipokuwa hajaomba. Makuma simu ya mchungaji. Kula amekula, kuomba hajaomba. Kula amekula, kusoma hajasoma. Okay. Kuna siku ulitoka nje uchi. You say, unasema no time, lakini hamna siku ulitoka unafunga mkanda unatoka nje. Siku zote ulivaa vizuri, ukajiangalia kwenye kioo. Lakini prayer, pastor sina muda. Nimebanwa sana. Hii imetoka wapi? Kama kwenye prayer unabanwa, lakini kazini unaenda. Sa lunch hour ulikula? Yeah. Ulipiga swali na wafanyakazi wenzako? Ndio. Kuomba uliomba? Hapana pastor. Kwa nini? Muda ulikuwa umebana. Hivi hapo ni muda umebana au akili yako ndio imebana? Mambo ya kiroho ndo watu wengi wanabanaga ile eneo. Wanafanya kila kitu. Mtu akipata watoto, mimi naona siku hizi siwezi kuomba kwa sababu nina watoto. Ulikula? Ndio. Ulioga? Ndio. Bado una watoto? Okay. Ulienda kazini? Ndio. Hivi unajua kuna watu wanakaa siku chache tu nyumbani wakijifungua wanaenda kazini. Kule haendi kumwambia bosi, mimi siku hizi siwezi kuwahi kwa sababu na mtoto. Wangapi umesikia wakifanya hivyo? Baada ya kujifungua anamwambia bosi nitakuwa nakuja saa 4 badala ya saa 1:30 kwa sababu na mtoto. Unajua kilichotokea? Atatafuta namna asolve swala la huyu mtoto ili awahi kazini. Naelewa? Ina maana kwenye mambo ya roho watu wengi ni mteremko. Ni sehemu rahisi ya kuangushia, siwezi, sina muda. Bwana asifiwe.
Maana yake hicho ni kipimo cha devotion ya mtu. Sijaja ibadani, nini? Sina nauli. Okay. Una nauli ndugu yangu. Thank you madam. Thank you sir. Sit down. Prim, unaingia kwenye email. Unakuta interview kesho asubuhi Dodoma. Sema sina nauli. Type pale, mwambie HR sina nauli. Nauli ya kwenda kanisani 400. Nauli ya kwenda Dodoma na kurudi utapata mpaka ya kulala, utaenda. Jamani niulize, mtaenda? Mtaenda? Hauna, una 200 umeitwa Dodoma, will you go kwenye interview? Okay. Lakini ukiwa na 200 church, will you go? Unajua, Pastor samahani, nitamani kuja lakini sikuwa na nauli. Devotion. Bwana asifiwe. Alafu akiitwa Dodoma kwenda na kurudi ni 40,000. Ngoja nikwambie kitakachotokea, muujiza utakaotokea. Akili ita rotate faster zaidi ya speed ya light. Atakumbuka ana rafiki zake wa karimu 25 ambao hawezi kumnyima 5,000 tano, tawapigia. Ila church I can't call. Umeona hivyo kae? Kuomba 5,000 kwa rafiki yako upate 4,000, kuomba 400,000 nauli ya kwenda kanisani. Ila kuomba, ataomba, sema ataomba na change tabaki. Yaani na atakula na kulala. Sema devotion. Lakini sisi hatutaki kubeba mambo ya roho namna hiyo, kama vile ni vitu ambavyo ni last. Hata inatakiwa iwe priority. Hallelujah. Priority. Even in everything, hata kama unaoa, priority. Mambo ya roho. Dada mmoja bwana nilikuwa namkubali kinoma. Nikisema nampenda mke wangu atajisikia vibaya. Nilikuwa namkubali kinoma huyu mdada. Huyu mdada bwana, siku moja tukawa tunapiga story. Sikuwa na wazo lingine zaidi ya kumuoa. Tunaongea, niko tu hapo SUA. Piga story nini? Kwenye mkesha asema fresh. Nikaenda kwenye mkesha fresh. Anasema tu fresh. Ama, unaonaje mambo yangu ya mikesha mikesha? Asema haya si mambo yako, mimi si ya mind sana. Anasema wewe utakuwa unaenda, mimi sinakutaka wewe bwana. Taki mambo yangu. Devotion yangu taki, unataka mimi. Wenkosa. Ni use mawasiliano abruptly. Unajua abruptly. So ile tuendelee kidogo ni kuachie njiani. Nilikata. Unajua kukata? Nilikata. Mtu mwenye uchumba anakuambia mimi mambo yako ya kuomba sana. Unajua mimi ananichosha mwenzako. Naendelea. Unajua nitakofanya? Ambia dada, sio babe. Dada samahani. Kila mtu ana njia ya sio mambo ya kiroho uanze kuwa serious. Kwanza vunja ili akajifunze kuwa serious mambo ya kiroho. Ili aone ya kwamba hii kitu iko si sio unambembeleza, sio kamuumiza sana. Hapo si amekuumiza wewe tayari. Kwambia mambo ya roho sio muhimu sana. Sasa haya mambo bwana. Kwani nataka kuwa mchungaji? Naomba sasa, kwa nataka kuwa mchungaji. Yaani unajua namna watu kwa kuondoka kwenye track, kwenye devotion yako. Kwa nataka kuwa mchungaji. He? Kwa watu wanaomba ni wachungaji. Maana yake huyo haombi kwanza. Na kama anaomba, anaomba vibaya. Kwa hiyo inabidi kwanza umdrop kwenye mahusiano ili muwe kwenye discipleship. Umesijui kama umeelewa. Kwanza unakata mahusiano, kuanzia siku hiyo unamuita kama unataka uwe mwanafunzi wangu, sio mpenzi wangu. Haleluya. Umesikia hiyo? Sio tena good way to do. Unakata, unamkabidhi pastor. Anambia pastor, huyu hapa anahitaji msaada. Tena msaada wa kutosha.
Bwana asifiwe. Imagine sister akwambia sasa, Ebeneza, naona kimbizana kimbizana sana GFG, mara Mbeya, mara wapi, tukioana kwanza atakiwa waache huduma miaka mingapi? Mitatu. Udili kwanza na mimi. Mimi kwanza, unajua unani focus, nahitaji attention. Unampa attention hapo hapo. Unamwambia I am giving you good attention. Over. Sio natafuta uongozi wa roho. Si asha kuongoza hapo. Unamsikilizia roho sasa akuonyeshe. You don't take lightly devotion. No. Hamjafika mbali. Good news. Tenga muujiza. Tenga kabisa hapo. Kama huwezi niite mimi. Alichounganisha hisia zenu, apostle atazitenganisha. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa devotion, mambo ya Mungu ukiweka top priority. Very important. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani watu wakiwa busy, kinachosafa uinjilisti, kinachosafa wanafunzi, kinachosafa church attendance, kinachosafa ni uhudhuriaji kanisani, kinachosafa yani na, with no good, sema good reason. Nikisema good reason maana yake itakiwa nzito. Nimeamka, nina mafua, sijaenda kanisani. Okay. Okay. Kwani kanisani kenu hawaombei wagonjwa? Sasa kazi ya pastor ni nini? Kazi ya apostle yenyewe ni nini? Okay, umebaki na hospitali hujaenda. Mbaya hata tangawizi hujanywa. Can you see, mara nyingi watu ni rahisi kutumbukiza mambo ya rohoni porini wanapokabwa na mambo fulani fulani ya maisha. Ndio anaweka shimoni, pap, ndio anaanza nayo. Is that the way we have to do? Devote Eusebes. A devote. Sasa, changanya haya maneno. Gumnazo in Eusebes. Maana ni mambo ambayo can't stop. No reason to stop. Unajua kuna watu kwa mfano kanisani wanafagia kwa sababu hawana hela. Wakipata hela, pastor, unajua kwani hatuweza kuajiri watu? Amefagia miaka ngapi? Mitatu. Amechaguliwa, amepewa kazi manager shirika moja la Umoja wa Mataifa. Kuanzia hapo manager hawezi kufagia. How do you outgrow things of God? Ina maana uinjilisti ataacha kufanya pia. Mimi nitawasupport wachungaji. Mimi nitatoa hela. Apostle shilingi ngapi? Unajua sisi wengine hatuwezi kuhubiri kwa kusema, lakini tunaweza kuwapa nyie hela muende. Yaani sisi tunaonekana kama tuna collect hela kwa ajili ya kuhubiri injili. Wewe, okay, na mimi nikiwa nazo na sitaki collect, utafanya nini? Now every pastor is rich in town. Sasa ukiniletea nawaambia mimi mwenyewe nazo mwanangu. Unafanyaje? Taanza kuambia. Can you imagine what happened? Sasa kama watu wote wangekuwa na hela, ina maana tungeacha kuhubiri. Kwa pale ofisini unamuona mtu kabisa amekaa kwenye kona ya injili, yani asubiri tu mtu akumwambia ili aseme amen. Anasema kuunganisha na apostle mchungaji wangu. Bwana asifiwe. Sisi unajua, ngoja tusome kwanza. Kwa unamuona, unafikiri Kornelio alipoamini aliambiwa acha devotion yake? No. Kuokoka au kujua kweli haikuondoi kwenye devotion, kupa devotion na right mindset. Yaani kuomba kwako kunakuwa na sababu nzuri kuliko kuomba kwa zamani. Sawa? Kuja kwako kanisani unakuwa na more perfect reason kuliko mwanzo. Zamani nilikuwa nakuja kanisani ili Mungu, naenda kanisani unichunguze moyo wangu, unifanyie mpango nipate mume. Hallelujah. Ndio nilikuwa nakuja kanisani kwa sababu hiyo. But you no longer come with that reason. Ulikuwa unatoa sadaka kwa sababu Anasema Baba, imeandikwa na mtapewa kipimo cha kujaa na kusinduliwa. Hiyo ulikuwa unajitoa kwa sababu hiyo. Ulipoijua kweli, ukajua hiyo ilikuwa haiko sawa, ukaacha na kutoa kabisa. Kwanza nilikuwa natoa vibaya. Now you are killing your devotion. Kabla hujaijua kweli, ulikuwa unasali, unafunga. Kufunga sio mbaya. Ulipokuwa unafanya ulikuwa unafunga vibaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulikuwa unafunga ili umshawishi Mungu. Lakini now you have more perfect reason ya kufunga. Una sababu nzuri zaidi, una sababu ya kweli zaidi, una sababu kamili, una sababu ya kimungu ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa mambo ya kiroho yanahitaji exercise. Exercise. Be devoted. Bwana asifiwe. Kama umeamua kuwahi, sio umeamua kuwahi, unawahi kanisani, ni devotion. Unajua kuna watu mpaka unafikiri kwamba wana asili ya kuchelewa, eh? Mpaka unaweza ukafikiri, naona kama wana wito ile eneo. Bwana amewaambia nyie ili nguvu za Mungu ziwe kanisani mchelewe. Yaani hajawahi kuingia kwenye maombi yanapoanza. Aidha akute katikati au akute na sasa iko siku namchagua hapo aje kuomba maombi, hajui wengine wanaanzaje. Matokeo yake ataanza, unajua kuna watu wametuudhi. Kwa hiyo anaanza haya maombi. Kusikia tunaombea dhidi ya watu waliotupiga wiki hii wakati tunahubiri Injili. Lakini mtu anaweza kwa sababu hajui, anaweza akafikiri tuliomba kabla hajaja. Practice, sema practice. Yeah. Kama wanataka kugumnazo, kufanya utaua, ina maana you have to gumnazo. Kama unataka kufanya devotion, you have to learn. Unajua kazini unaweza ukaingia siku ya kwanza ukachelewa siku ulipopata kazi. Ila ukichelewa siku ya kwanza, siku ya pili utaangalia namna ya kufanya usichelewe tena. Mimi zamani baada ya kupata kazi Equity Bank nilichelewa siku za mwanzo kulingana na mazingira. Nimekuja Dar es Salaam, nimepata sehemu ya kukaa kule Kurasini. Alafu natakiwa kuja Posta. Kila siku naingia saa 2. Nikiingia sasa kijana mpya huyu. Kijana mpya huyu. Ilikuwa inanipa taabu yani. Yaani mimi mpya alafu ndo nasema, alafu sasa ndo upelekwa head office. Nachekewa chekewa pale head office nini? Wakubwa sasa, Melayeki. Naona bwana kwenye system pale unajua uliingia saa ngapi? Naona umeanza vizuri. Unajua kilichotokea? Nikaporudi nikachukua notebook nikasema what is my problem? Shida yangu nini? Moja, nikabadilisha route ya magari. Pili, nikabadilisha muda wa kuamka. Nikaset alarm ili niamke saa 10 baada ya saa 11. Nilikuwa naenda nawaambia walinzi, hamjafungua bado? Tunaona eh? Baadaye ikawa uncommon, hata haina haja kuweka tena alarm. Umeshafanya mazoezi, imekuwa mfumo wa maisha yako. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa ni unatakiwa upractice mambo ya roho, unaweza kupractice kabisa. Kwa hiyo ukichukua gumnazo na Eusebes, umetengeneza kitu kikubwa sana. Ndio maana nasema ombeni bila kukoma. Kwa kuomba bila kukoma ni training. Natakiwa ujifunze. Hata kuomba muda mrefu na yenyewe ni training. Hello. Unaomba tu na maneno yameisha. Na unasema sina uwezo. No! Ukienda kwenye mazoezi, ukiwaambia siwezi, hivi kuna mtu amewahi kwenda kwenye mazoezi akasema mimi siwezi kuwa na six pack. Wakamwambia nenda, hiyo haujazaliwa nayo. Haiko kwenye DNA yako. Eh? Kwa nini watu wanaweza kudevote? Kwa nini watu wanaweza kuchanganya gumnazo na Eusebia kwenye mambo ya kidunia kawaida, kula na kunywa? Bwana asifiwe. Mtu ameambiwa ukiendelea kula hivyo utakufa na kisukari, akaanza kualta misosi. Ghafla mtu ambaye alikuwa akiona keki mate anamdondoka, siku hizi anaona yuko kawaida. Amefanya mazoezi. Siku ya kwanza alikataa, siku Kwa pili akakataa tena. Siku ya tatu akakataa zaidi. Siku ya nne imekuwa kawaida. Hivyo hivyo kwenye mambo ya roho. You practice. Wangapi wamekuja hapo walikuwa hawezi kuomba hata dakika 10? Okay, sasa hivi ikoje? Umezoea yale maombi ya usiku yale. Yale mpaka wengine ifika sehemu inabidi waandike tu maombi yao waweke ukutani, anasema Baba naomba usome. Kama jana, sina mengine mapya. Baba kama jana. Haule, Bwana Yesu, uwe mgeni wetu. Karibu kwenye chakula. Unajua. Hivyo unaweza kuomba kama Yesu kweli kama maombi yako ndo haya. Sasa ukiangalia maombi ya Yesu yale kwenye Getsemane, it can sum up to 3 hours net. Sio chini ya 3 hours. Maana akirudi anaambia hamkukesha nami lisali moja. Anaenda anapiga tena. Hamkesha nami angalau lisali moja. Maana yake yeye alikuwa anapiga angalau ni minimum lisali moja. Anaomba, anarudi anasema hivi, niko tayari. Unawezaje ukawa tayari na kitu ambacho anatakiwa kuface kwa kusema Baba najua upo utanisaidia. Amen. Nalala. Ukilala sauti zinapita za kutosha tu. Oya, ile ngoma ile hauvuki. Bwana asifiwe. Sio kama unaona eh? Ni inahitaji bidii. Sasa ili neno Eusebes ambayo tumeliangalia imetengenezwa na maneno mawili. Eu ambayo neno moja hiyo ambayo maana yake ni to be well au acting well. Kwa hiyo Eusebes inatumika kwa ajili ya mambo mema. Ndio maana imeanza na neno eu ambayo kwa mfano baraka inaitwa eulogia. Maana yake to speak well. Eu na logos. Si ndio eh? So eulogia ni speak well au saying good things to a person. Eusebia inatengenezwa na au Eusebia inatengenezwa na maneno mawili, eu na sebemai. Hivyo hivyo Kiswahili, eu na sebemai. Eu ni to be well, acting well, prosper au kufanya vizuri kwa lugha rahisi. Kwa eu plus sebemai unapata Eusebes. Sebemai maana yake ni to revere au to worship. Huo utaua eh? Ni namna tunavyoheshimu kujitoa kwenye mambo yanayohusu ibada au yanayomhusu Mungu. Kwa hiyo eu na sebemai inakuletea maana hii ya kwamba ni kurivaa, ni kuheshimu, ni kufanya vizuri mambo yanayohusiana na Mungu wako. Kwa ungeandika tu ni kujitoa kikamilifu, si ni sawa? Ni kujitoa kikamilifu. Sema Apostle, mbona upigi leo ile tumesamehewa milele? Haleluya! Leo natuambia tuombe. Hii nayo nakupiga haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kufanya nini? Ni kuheshimu. Ni kuonyesha kuwa unaheshimu. Kama ni kanisa la mahali, unaonyesha kwamba unaheshimu kanisa la mahali. Una practice kufanya mambo yanayoonyesha kwamba unaheshimu. Kama kweli unaheshimu kazi ya msalaba, unaheshimu kazi ambayo Kristo alifanya kwa ajili yako, you practice something to show reverence, kuonyesha kwamba unaheshimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana yake utaonekana ukiwahi ibadani. Hiyo ni nani? Ni gumnazo, si ndio? You practice to come early. Unajitahidi, sio unajitahidi, unapanga kuwahi. Unapanga kuwahi. Muda wa ibada you settle. Muda wa ibada uko online na chati. Is that reverence? Is that worship? Una close deals za business muda wa ibada. Haziwezi kusubiri masaa mawili. Una worship nini? Unaabudu dili la biashara au unamwabudu Mungu hapo? Ile attention unayoipa. Unajua mtu naye mheshimu, you give attention, si ndio? Kama unaniheshimu, imagine kama kweli umekutana na mtu naye mheshimu, unaongea naye, unachati. Sema tu. Unaongea na bosi wako, acha na Mungu basi. Bosi wako. Unaongea naye, niambie bosi. Kwani una activity yote unataka kufanya? Wangapi wanafanyaga hivyo kama bosi wako? Wewe boss labda mume wako. In fact, wengine mume wake tu akiwa boss kazini hawezi kufanya hivyo. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ili uonyeshe ya kwamba you are not carnal but you are spiritual. Angalia namna ambavyo carry carnal things over spiritual things. Unaweza ukapima kama wewe ni mtu wa mwilini au mtu wa rohoni. Bwana asifiwe. Angalia, ukipanga biashara yako, unaandika mapato yote, unaandika matumizi, unahakikisha kwamba nothing drop without knowledge. Kila kitu kiko well planned. Ngoja nikupe mwanafunzi, kasoma sijui. Wiki hii kasoma sijui. Kaomba muda gani sijui. Sielewi elewi. Inapaswa iwe hivyo? No, haipaswi hivyo. Paswi hivyo. So you are not a carnal man. Wewe ni mtu wa rohoni. Mambo ya rohoni unayapa kipaumbele. Hata kama una dakika 10 za kufanya kwa siku, unakuwa very effective. Very effective. Very effective. Unatenga muda. Ya pastor, unaulizwa, huyu mwanafunzi umewasiliana naye wiki hii? Unajibu, sijaweza kabisa. Okay. Ulikosa vocha? Nilikuwa nayo baba. What happened? Bwana asifiwe. Si unataka KUJIZOEZA kupata UTAUWA? Sina mazoezi yenyewe hayo. You learn to respond to the word of God. Kama neno la Mungu linasema fanyeni wanafunzi, you respond. Mkahubiri injili, you respond. Kwenye daladala unaona kabisa watu wameiva hapa. Kondoo wasio na mchungaji wamekaa kwenye daladala. Kwenye basi, unajua umekaa na mtu kwenye basi Arusha mpaka Dar, au Dar mpaka Arusha, umekaa naye hapa. Huja hata kumwambia kama anamjua Yesu, basi kumwambia unaweza ukamfuatilia hata huyu mtu. Hiyo ni ya mwisho kabisa yani, kwa sababu hutaki kumwambia mtu amfuatilie mtu. Unatakiwa kumfundisha kwanza injili, si ndio? Hata kumwambia umewahi kufundishwa, umewahi kusikia habari za wokovu wa Yesu, hakuambia sijasikia, akatae. Mimi wa kuaibika mimi. Una nini unachokitunza yani? Una umaarufu fulani unaotunza usiharibike. Bwana asifiwe. Ikifika eneo la injili, you lose nothing. Yaani unatakiwa kusema there is nothing ambayo ina value. You are ready to lose everything. Sio kama unaelewa? Mimi account yangu ya Instagram kila siku percentage ya watu waliokuwa wanaingia not less than 2. Sasa hivi ni 0.2% ndio wanao ni follow. Alafu kulikuwa hamna kinachoitwa negative kwamba kuna watu wana live. No, walikuwa wanakuja tu many followers mpaka kuhubiri injili. Nikaangalia ile insight, nikacheki sasa, sema mama yangu anakata. Alafu nikiona hivyo naenda naandika article na post tena ili wasome wani unfollow, lakini wamepata dawa. Watarudi baadaye kusema ndugu yangu wewe ndio ulikuwa unaniambia kweli, nimeiacha. Lakini unaweza una cha kupendeza, sema una cha kupendeza. Wala huna mtu wa kujipendekeza kwake. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Sema sina cha kupoteza. So usemi sasa mimi naona nikiposti naona watu watakasirika. Post again. Juzi nilikuwa naongea na kijana mmoja akasema no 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 no. Usiondoe jina langu kwenye post. Liweke kama ndio jina langu linawaka liendelee kuwaka. Wakilisoma wakisikia kama wanapigwa shoti, andika by Apostle Shemeji Melayeki. Maana unajua nasema watu ili wasione kwamba wanapingana na injili unayohubiri, wanataka kuwatenga na mimi. Kwa hiyo wanamwambia hivi, huyo aliyeko Dar es Salaam ndiye anakupoteza. Wakutenge kwanza ili wakukulie mbali. Wanahakikisha umfuatilii. Bwana asifiwe. Tuelewana eh? Sema commitment. Commitment. Kwa ni kusema kwa Kiingereza kama tusema devotion tukasema ni without excuse. Andika hiyo kama Kiingereza kinapanda. Without excuse. Maana yake bila sababu ya kutofanya.
Maana yake hicho kitu uiweki iwe ya mwisho kwenye priority. Unatafuta namna tu ya kufanya. Yaani muda wa lunch unaona sijahubiri leo, sijaomba, unahakikisha baada ya kula dakika 10 inabidi ule dakika 5. Dakika 5 utumie kwa mambo ya kiroho. Hizo dakika 5 utampigia mwanafunzi wako kazini. Si mko pale mnatakiwa mrudi kazini, mmepewa lunch hawa. Dakika 5 unampigia mama pale. Mama, Bwana asifiwe mama. Amen. Umemaliza kusoma moyo wa baba? Mwanangu, niko ya 10. Ambia, mama lakini inabidi ongeze speed. Anasema nitaongeza mwanangu. Ngoja kuna mambo yalikuwa mbaya lakini leo nitaanza kusoma. Okay mama, ongeze bidii haya mambo ya rohoni. Anasema sawa mama, mwanangu nitafanya. Unajua umefanya kazi kubwa hapo. Nimemaliza 5 minutes hapo. Naomba niaulize, nimemaliza dakika 5 hapo? Okay. Sijamtia moyo mama. Eti mama simekutia moyo hapo. Kama ulikuwa umesahau, si umekumbuka? Kama ulikuwa huipi kipaumbele, si utaanza kufanya hivyo? Umeelewa maana yake? Kwa ni commitment. Sema I am devoted. Nimejitoa kikamilifu kwa ajili ya mambo ya roho. Haleluya. Mwambie mwenzako wewe unajitoa? Kwa ni very important. Na naongea taratibu. Sitaki haraka ili ingie, sema ingie. Ikae kwenye ufahamu wako. Kae kwenye ufahamu wako. Mbona hujaja kwenye session? Mimi naona tu nilikuwa sijisikii leo kuja. Kweli? Ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unajisikia kulala nyumbani, leo hujisikii kuja? No, that's not fair. Sema that's not fair. Tumeelewana mpaka hapo eh? That's very important. Unaweza uka exercise muda, usema sina muda wa kuomba kazini nimebanwa. Okay, unajua muda ambao uko very fresh, utoe kwenye mambo ya roho. Asubuhi unaamka mapema. Kama ulikuwa unaamka saa 12, anza kuamka saa 11. Get more time ya kuomba, si ndio? Get more time ya kusikiliza. Kama ni audio ya saa moja, sikiliza nusu saa, omba nusu saa, nenda kazini. Ukifanya hivyo kila siku unatengeneza culture. Inakuwa devotion. Sema inakuwa devotion. Ukiamka asubuhi, ukishusha tu miguu, you pray, you study. You pray, you study. You make it a culture. Devotion. Bwana asifiwe. Wewe niwaambie, mimi nilikuwa nalala mapema nikiwa Arusha. Nalala mapema. Lakini mke wangu anajua nimepractice kuto kulala mapema mara nyingi sana. Sasa hivi nikilala saa 9, nikija ibadani siwezi kulala ibadani. Lakini mwanzoni unaweza ukawa na struggle ku practice muda wa kulala ili kuongeza muda wa kuto kulala, muda wa kulala ili usome au ili ujifunze. Una practice. Bwana asifiwe. Hapo tunazungumza gumnazo eh? Au maneno hayo yanafanya na gumnazo. Gumnazo maana yake nini? Not to be restrained, naked. Maana yake stopped. Hallelujah. Bila kuzuiwa na kitu chochote. Ndio gumnazo. Siruhusu jambo lolote linizuie. Nitatenga muda usiku, asubuhi na kwa busy. Nikikaa hapa watoto, nikikaa hapa sijui nini, nikikaa hivi mume wangu twende sehemu fulani. Busy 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 all the day. Ina maana sio mhubiri. Si kuna muda watalala. Wakilala tu. Baba njoo tulale. Unaenda, unajua unambembeleza David alale, lakini usingizi wenyewe unakuja. Unaambia macho acheni utani, unakodoa hivi. Unafikiri kulala sio kutamu? Alafu kulala wakati unambembeleza mtoto wenyewe inakuja. Yaani baada ya kulala dakika 10 inakuja dakika 2. Unaona? Kuna wakati ibidi niweke alarm. Nambembeleza mtoto sasa nitalala. Weka alarm dakika 10 zijazo ndio macho. Alafu hiyo alarm unaweka ile frequent ili isiache. Unaweka kule mbali. Alarm ikiita chumbani utaamka tu. Wewe itakudisturb. Ukiamka hapo naenda kuoga usiku. Alafu nakaa mezani. Unaona? Hapa tunazungumza gumnazo. Umepitia saa ngapi? Sikulala. Sasa hivi mwili wangu nikilala mapema naamka naumwa. Some practice. Sema practice. Sema practice. Zamani nikienda kwenye mkesha nalala. Unajua hicho dawa yake? Nilikesha kila siku. Nikiwa Morogoro. Mkesha Ijumaa tu nalala. Nikasema kila siku nitakuwa na kesha. Mpaka ikakata, sema ikakata. Mwili ukawa unajua, sema mwili unajua. Huyu ni wa makesha.
Kwa hiyo si GFG wanafanya mkesha, una haleluya. Haleluya. Sema practice. Unafanya nini? Practice. Kunena kwa lugha, unanena tu unaona kama inakata. Ongeza tena speed. Omba tena. Omba tena. Unapofanya frequently, you associate with what you are. Unaanza kuproduce nani culture ya kufanya. Sema gumnazo. Kwa sasa you are devoted. Una eusebes kwenye nini? Gumnazo. Una gumnazo kwenye eusebes. Nafikiri ndio ikaa hivyo eh? Kwamba you exercise godliness au utaua. Bwana asifiwe. Sema I exercise. Apostle, mimi naona sina hobi ya kusoma vitabu. Hobi kusoma vitabu ni hobi. Okay. Mbona shuleni wote mnasoma? Pepa ikija unakumbuka sio hobi. Ukisikia tu juu imekaribia unakumbuka wewe hauna hobi ya kuto kusoma vitabu, unayo. Unakomaa usiku, haleluya. Unakomaa hapo, utaenda mpaka kwa lugha ndio utajua. Unakomaa mpaka unamaliza yote. How did you kill hiyo tabia kwamba sio hobi? Wangapi wanajua hamna kinachoitwa hobi duniani? Hobi maana yake ni tabia uliyochagua kuifuata. Kama unavyochagua kuwa mshabiki wa Arsenal. Na ukifungwa unabaki unalia kwa sababu uko devoted na Arsenal. Hakuna mechi inapigwa hauangalii. Nani umezaliwa na DNA ya kupenda Arsenal? Umechoma sindano. You must watch. Nasema there is no game. Na Manchester City, Manchester United siku hizo wameamka kidogo sasa. Kaanza kuona red. Maana Ronaldo kaja. Sema commitment. Kwa hakuna namna ambayo atasema mimi naona sina hobby. Unaanza kutengeneza hapa. Sikiliza. Kama huna hobby, tengeneza habit. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umedanganywa na nani? Na psychologist. Unajua wewe ni melancholy. Unajua melancholy hawezi kuongea mbele ya watu. Unadanganywa na watu wa public speaking. Unaambia ndio maana watu kama akina Apostle ambao ni masanguine ndio wanaweza kuhubiri mbele ya watu, na wao wakasema I take it. I refuse. Unajua melancholic, wale watu ambao sio waongeaji. Unaambiwa wale ambao sio waongeaji wanakuwa tu maloya. Nani? Watu wa mahesabu sijui wahasibu na nini. Unatengenezwa na kwa karobot fulani kametengenezwa na masaikolojia. Unaanza kuona wamesemaje? Kwamba mimi siwezi kuongea mbele ya watu. Watu wakija wewe ushakuwa robot wa psychologist. Fungua mdomo wewe. Ongea kama itatokea. Watu kama nyinyi wapole hamfai kwenye kwa wahubiri. Unamjua Moses, Musa. Musa alisemaje? Siwezi. Okay, aliweza. Kwa hiyo siwezi alichukua wapi? Notes za mtaa. Mungu anamwambia wewe nenda. Go. Bwana asifiwe. Watu wanafikiri kuhubiri lazima ushout. Hallelujah. Sasa hapo jamaa ameanza kuhubiri. Okay. Ngoja. Ulipokuwa unaongea na yule mdada, kumpa plani za maisha yako ili muanze safari, ulikuwa una shout eh? Lakini sound iliingia, si ndio? Ukampiga chini nani, ukamchukua, ukampiga chini nani, ukamwambia niko tayari. Vipi niambie? Anaelewa. Nani amesema gospel lazima make some noise kama vile kwenye party? No. Unaweza ukawa unaongea na mtu kwenye daladala, mna discuss kama mnapiga story. Kwani akikuuliza ndugu yangu unakaa wapi? Huwezi kujibu kwa sababu ni melancholic. Eh? Hallelujah. Hallelujah. Mimi naona tu wengine wameitwa sehemu fulani, si mmeitwa sehemu fulani. No! Unachukua nini? Udhaifu usio wa kwako. When it comes to gospel, Maadamu unaye roho ndani yako, you are a minister of the gospel. Bwana asifiwe. Usiruhusu saikolojia ikuambie wewe haustahili. No. No. Hakuna mtu mpole kiasi kwamba hawezi kuhubiri Injili. Na hakuna mtu ambaye ana sauti nyingi kiasi kwamba yeye ndiye anakuwa best kwenye kuhubiri Injili. Sababu unaweza kuwa na sauti kubwa, kwani kwenye daladala wenye sauti kubwa si mnaonaga eh? Wanahubiri Injili eh? Eh? Mtu anasimama kwenye daladala anahubiri corona, na wewe mwenye Injili husimami kuhubiri Injili. Jamani, unaongea sauti ya chini. Jamani, watu wana ujinga. Sauti ya chini eh? Lakini yeye anahubiri ujinga anasema sauti ya juu. Take time, stand up. Bwana asifiwe. Wao wamehubiri wokovu wa kupoteza. Unajua Bwana, ninakwambia, oh, haijalishi wewe ni Mkristo wa aina gani, oh, jiangalie sana, maana unyakuo ukija utapoteza. Simama, sio baada ya kuhubiri, yapite kabisa, watu wa relax. Hapo hapo mko Chalinze. Kifika Same, naliamsha dereva na kaneno kwa dakika 15 nataka kushare. Au dakika 5 tu. Wewe una wokovu wa milele. Huu wokovu huu ukiupata hutaupoteza. Inakwambia Mungu akikuokoa anakuja kukaa ndani yako, anakupa uzima wa milele. Unakuwa na uhakika wa kuwa naye sasa na hata milele. Hautapoteza, hautapotea kamwe. Na una mistari ya kutosha kila siku napiga hapa. Maana amesema wote wajao kwangu sitawapoteza kamwe. You have them. Alisema kila ajaye kwangu sitamtupa. Eh? Nami nitawapa uzima wa milele. Unafikiri hapa mimi nauzaga nyago eh? Au nakulisha ili useme haleluya, asante Baba. Kila kitu unachokimshukuru Mungu kwa kukupa, wape watu wengine. Wape watu wengine. Wape watu wengine. Useme asante Yesu. Oh, sitapotea kwa sababu nimekuamini. Usishie hapo. Na mimi kwa sababu nia ya Mungu nitafuta, ametumia watu wengine kunifikia. Hiki kijiti hakiishii mikononi mwangu, napeleka. Hiyo ndo relay. Ufalme wa Mungu unashinda kwa namna ambavyo unapokea na kupeleka. Na hiyo inahitaji ufanye gumnazo. Unapiga mmoja, unapiga wawili, unapiga watatu. Sasa mimi naona tu nina uwezo wa kuongea na mtu mmoja mmoja, ikifika 10 siwezi. No! Ulidanganywa. Share. Haleluya. Kwani kwenye status wanasoma watu wangapi? Status yako wanasoma watu wangapi? Wengi. Mbona unahubiria watu wengi sasa? Status yenyewe inakuumbua. Mimi siwezi kuhubiria watu wengi, naweza kuhubiria mtu mmoja. Wewe kwenye status watu 400. Huwa mtu mmoja. Haleluya. Haleluya. Kufanya nini? Sema gumnazo. Gumnazo. Train yourself. Train yourself to do. Train yourself to do. Train yourself to do. Nikipokea ripoti ya pastor huwa anacheka sana. Anasema juzi nilienda kwenye daladala nikahubiri kwa watu wengi, sijui walikuwa wangapi, lakini hapo katikati nikutana na watu 24 nikawapiga injili. Nikasema, yeah, I have to prove. Tuko kwenye boti. Akwenda feri pale. Kakuta mtu hajaangalia wewe ni wa dini gani au wapi. Dada watu kavaa hijabu yake vizuri kapendeza. Sasa kama macho hayaonekani vizuri, Yesu anakupenda. Alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Sasa unazungumzia Isa bin Maryam. Mimi namzungumzia habari za Yesu tunayemsoma kwenye Biblia. Huyo alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Wewe kwani umesoma Qur'ani? Hujasoma. Kwa hiyo humjui Isa bin Maryam. Kwa hiyo usitafute kufundisha habari za Isa usiyemjua. Fundisha habari za nani? Yesu naye mjua. Sema huyo huyo, wewe unamjua? Kwa maana huyo alikufa kwa ajili yako. Alipokuwa anakufa, alikufa nafasi yako kwa sababu usingeweza kushinda dhambi. Kwa jitihada zako za matendo yako ya kidini ya kila siku, usingeweza kushinda dhambi. Unajitahidi, utahongwa, utafunga, utafanya nini, lakini kiukweli huwezi kuhesabiwa mbele za Mungu kwa jitihada hizo. Unamhitaji Yesu akusamehe dhambi zako zote na akupe uzima wa milele. Atakwambia sijaelewa, lakini amesikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo?
Hapo unaachilia nguvu za Mungu unapoongea Injili, unaposhare Injili, you are releasing the power of God. Tumeelewana mpaka hapo? Haleluya, haleluya. So ripoti yako ina maneno, wiki hii sijashare Injili kabisa, wiki hii sijashare Injili. Yaani ripoti ya siku 7. Ripoti yangu ya siku 7 ni hii, Apostle. Moja, wiki hii sijashare Injili kabisa. Mama yangu Masai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulienda kazini? Ndio. Sema ripoti yangu haiwezi kuwa aina hiyo tena. Ripoti yangu haitakuwa ya aina hiyo. Haleluya. Hiyo ni tunapohubiria watu na heshimu kazi ya msalaba, tunaonyesha heshima yetu kwa alichokifanya, kwamba kwa kweli we value it. Sio sema kizuri kula na wenzako. Eh? Kizuri kula na wenzako. So share it, jizoeze. Sema mimi nasubiri kusukumwa na Roho. Kwamba nahubiri hapa ndo nakusukuma yani kwa Roho. Tumeelewana mpaka hapo? Unajifunza kuto kulala ibadani. Ni devotion na yenyewe, ni kuheshimu. Ni kuheshimu. Kuheshimu. Ulale kwenye training kazini. Shida ni kwamba usipokuwa devoted, usipokuwa mtu wa kujifunza mara kwa mara na kufanya mambo ya roho mara kwa mara, unajua ngoja nikwambie, hata kutoa inahitaji devotion. Kwa sababu inawezekana umetoka kwenye mazingira ya kichoyo. Wamasai wanasema huyu ni mchoyo kiasi kwamba hata kinyesi chake hataki mbwa aguse. Lugha ya Kimasai. Meishongi ildiain. Wakimaanisha kwamba huyu ni mchoyo sana. Unafikiri kuondoa hiyo tabia ya uchoyo unafanyaje? Sasa unasubiri Roho anifundishe kusikia kutoa. Ndugu yangu, kama umetoka kwenye background ya uchoyo, huwezi kusikia Roho akikwambia toa. Ina maana unatakiwa kuanza kufanya nini? Kuwa devoted. Kuwa devoted maana yake ni unaanza kupanga. Nilikuwa natoa 100 100. Sasa hivi mshahara wangu milioni 1. Bado natoa 100 100. No, unaanza ku practice. Siku ya kwanza utasikia maumivu, unasema, nimefanya asili yangu. Mimi ni mtoaji. Bwana asifiwe. You practice. You practice. Actually unatakiwa ku practice kutoa sirini. Kwa sababu watu wengi wamejua kutoa tu in public. Hivi unajua kwa nini kwenye vikapu vya sadaka vinakuwa hela kidogo? Ila ukiambiwa tuna mchango hapa, leteni hela. Watu watatoa 50,000, 100,000, 100,000, milioni 1. Pastor, na milioni 1 hapa. Haya. Kikapu. Unajua kwa nini? Wewe niwafunulie siri. Watu wengi wanatoa kwa motivation ya kuonekana na watu. Hawajajifunza kuwa watoaji behind the scene. Hawajajifunza. Hawajajifunza. Kuna wakati nilikuwa naambia watu tumeni hela kwa mtu fulani. Wakawa lazima watu watume kwangu, apostle aone. Na nasema, Hii alikuwa kwenye ibada nikasema mimi mtumie mtu fulani. Hiyo practice ya kuwa unatoa bila kuonekana. Una practice, unaenda kutoa sadaka kwa watoto yatima, kamera. Acha nyumbani. Huo wenyewe ni ugonjwa. Nenda bila kamera, au sio? Eh? Yaani jifunze kutoa kama asili yako. You are not impressing anybody. Toa bila kuwa na kamera. Toa na uende nyumbani. Yeah. Wewe nikwambie, siku ya kwanza nimetoa bila kuwa na kamera, nisikia maumivu. Nikagundua nilikuwa natoa vibaya. Yaani umeenda tu kwenye kitoto cha yatima, umeacha milioni 1, umeacha milioni 2, eti unaondoka hujapiga picha. Nasikia. Ndio jamani, tuwakumbuke mayatima. Unapost kwenye status sio kwa sababu unataka watu wakumbuke mayatima, unajua moyoni unataka say hey, that man. Yesu anasema umeshapata thawabu. Ina kujifunza mambo ya kiroho na upractice. Upractice kinyume na status za kawaida na namna ya kawaida ya utendaji. Zoea kutoa bila kuangalia who is there. Who is there? Ndio maana watu ni rahisi kuwasaidia wanaofahamu kuliko wasiofahamu. Eh? Tuko kwenye gym, sio? Mwambie mwenzako tunagum nazo. Sio tunadumu nazo. Tunagum nazo. Na hakuna ugumu kwenye kugum nazo.
Ni practice mpaka ugumu uondoke, au sio? Sio kama unaelewa. Kwa mambo unafanya mpaka inakuwa if usipotoa unaona ha tafanyaje bila naishi bila kutoa, yaani kama vile no kuto kufanya mema ndo unaona kupungukiwa. Haleluya. Tunaelewana eh? Hiyo ndo ina unaona ukiwa unakuwa. Unajua, ngoja nikwambie, mbali na kwamba unajifunza kweli, unajifunza asili yako, kuna vitu ambavyo ili uone vikimanifest you have to face them. Eh? You face them. Bwana asifiwe. Juzi niliwaambia, unachati na mtu usiku, anaongea vitu vya ajabu ajabu, naona hapa mtakavyoelekea. Tuendelee. No, no, no. Kata. Face them. Unaona mazungumzo yatakayoendelea, unasema nukta, unaweka nukta. Hello. Unafanya nini? You face them. Unavyo practice 1 2 3, unajenga msuli kwa kile unacho practice. Sema gumnazo. Sema tunajenga msuli. Kwa mambo ya kiroho yana msuli. Yana msuli. Siku ya kwanza uliponena kwa lugha ilikuwa nzito. Umenena dakika mbili, sio dakika mbili nyingi unaona nzito. Lakini sasa hivi unaona unaombaje, yani unaombaje hujaenda kwa lugha yani? Unashangaa. Sasa kwa sababu ndani yako imejenga nini? Msuli. Now you have it. Bwana asifiwe. Now you have it. Sema ni asili yangu. Kwa ambacho neno linaagiza kwa habari yako ni asili yako. Ikisema uongo, matukano, kusengenya kuondoke kwako, you can practice. Kwa kabisa. Sema sigumu nazo. Yaani ngoja nitoe mfano binti yangu hapa kwa sababu anasuka. Unamsuka mdada pale. Toke ya umbea. Unamwona siku hizi apostle anavyohubiri. Unaambia tuongee mambo mengine. Simsemage mchungaji wangu. Hapo hapo yani pa imekata. Kwanza umejisaidia wewe mwenyewe na umemsaidia na huyu. Lakini sasa nipe mchapo shoga. Nipe ubuyu. Bwana asifiwe. Anambia kama ana issue nitamface. Unajua mtindo wa kanisa kwenye shida kama hizo. Namba moja, kuna mtu ana changamoto, chukua simu mpigie face. Hiyo inakataga nini? Masengenyo. Ukishampigia huwezi kumsema. So elewa? Unachukua simu unamwambia sister, siku hizi unachelewa kanisani kwa sababu kuna jamaa unakutana naye pale, mnapiga story mpaka muda wa ibada. Hiyo ni nini? Ndio Yesu alichosema, kama asikii, kama umemface amekataa, ndio uende mbele ya kanisa. Actually, hutaki kuanza na apostle. Huyo apostle wake kwanza. Be sent to him or her. Si ndio? Confess. Kwanza ukimface atakupa uhalisia kwamba hiyo ngoma ni hivyo au sivyo. Face. Face. Mwambie mshikaji, hiyo utazingua. Hiyo huwezi kusema. Basi mwambie hapo utaharibu. Kuzingua wengine hawezi kusema. Haleluya. Akiwa amekataa, kama akikukataa wewe ndugu yako, mfanyeje? Peleka kwenye baraza. Pastor, kuna changamoto hii na hii, huyu ndugu atapotea. Hapo hujamsengenya, umemfuata protocol. Tell a leader, not a member. Sema, da nani? Grace. Grace Mary. Mary. Hey. Nani anakupigia sasa? Toe mfano nani hapa anakupigia? Nani anakupigiaga simu huko ambaye sio pastor? Hapo hapo. Wewe. Wewe. Azamani. Upokee roho ya kununua simu haraka. Anyway, Okay. Yeah. Nyie ndio mpigani simu nyie? Kwani mkitoka jioni tukimazaga ibada mnafanyaga nini? Mnafanyika? Ibada wanatokea wapi? Unajua wachumba wenu, oh, sorry. Nitaka nimaanishe hivi ya kwamba communicate with each other, sawa sio? Grace, eh? Grace nani? Ah, Watanga. Sasa. Sawa.
Grace wa Tanga. Da. Sawa, Wasinza. Kwa uchukui simu na kumpigia Miriam. No. Kama Miriam ndo ana shida, face Miriam. Usimwambie Pascali. Huo ndo mwenendo wa kanisa. Mwambie yeye. Mwambie wewe una changamoto hivi na hivi na hivi na hivi. Akigoma, usimwambie mwingine. Mwambie pasta wake. Bwana asifiwe. Sababu upendo sio kusambaza madhaifu wa wengine. No, inasitiri wingi wa dhambi. Inazuia mazingira ya watu kuonekana hawafai kwenye jamii. You do more protecting than exposing. Unafanya kulinda zaidi kuliko kufanya nini? Kuharibu. Alafu pasta wake akienda kumwambia, hebu tuite kikao sasa. Tumwambie, oya, ni aje? Mpaka watu kuelewe, anataka kufanyeje? Sababu mostly iko kitu hakiendi hata juu, kinaishaga hapo chini. Kinaishaga hapo chini. Haleluya. Tuko mpaka hapo eh? Yeah, face it. Mwambie. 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 Sasa ngoja niwaambie, kwa mfano, Wakristo wengi wanaweza wasizini lakini wakasengenya. Lakini aliyezini ana dhambi kuliko aliyesengenya eh? Maonyo dhidi ya kuzini na maonyo dhidi ya kusengenya, kusema uongo ni tofauti. Zote ni kudisobey neno la nani? La Mungu. Zote ni kukataa kutembea kwenye asili yako. Bwana asifiwe. Zote zinakufanya upoteze reward yako. Zote. Sasa uzima wa milele, reward. Lakini sio tu zitaharibu kazi yako hapa duniani. You won't be effective. Hivi unajua hata kumwombea mtu unayemsengenya ni ngumu. Sio kumwombea tu, hata kumface. Nikisha kusema nitakachokufanya cha kwanza ni kukukwepa. Eh? Bwana asifiwe. Kwa hiyo inahitaji nini? Practice. Huo ambao ni ugonjwa wengi wa Kristo, kusengenya ni ugonjwa mkubwa wa Kristo. Practice against it. Practice against it. Na ukianza kuwa effective, unaanza kuwazuia wengine pia. Kwa sababu masengenyo hayapiti kama hamna mtu wa pili. Huwezi kuwasengenya mwenyewe chumbani ukuta. Yeah. Yeah. Na ngoja nikwambie, kufanya mambo ya ajabu kuna good feeling ati. Nafikiri kusengenya hakuna good feeling. Labda nyinyi hamjawahi kusengenya. Mimi najua. You feel good. Sema wakati najifunza kuacha. Yaani nilikuwa ni namwambia, nasema, nasema, nasema. Alafu nikimaliza, sasa nimesema ili iweje? Nasema no, hii haiko sawa. Kama huwezi kuface na kumwambia, don't talk, don't say about it. Achana naye. Basi uombe tu, au sio? Haleluya. Unaona kama inahitaji gumnazo yenyewe hiyo? Wangapi wanajua kusengenya inahitaji gumnazo? Ngoja. Okay. Wangapi wanajua kusengenya, kuacha kusengenya inahitaji mazoezi? Na watafuta waliookoka hapa na kupitiliza. Wewe usengenyi, hujawahi kusengenya? Mary, wewe kusengenya hujawahi kusengenya? Au usengenyaji? Mimi nimekusikia kabisa kwa masikio yangu. Kwa ni practice. Unajua, the more unavyo practice kwenye vitu ambavyo vinaonekana vidogo vidogo, that is spiritual growth. Ukuaji wa kiroho ni pale ambapo kila wakati unajialign sawa sawa na neno la Mungu kwenye kila kitu. Huo ndio ukuaji wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sema I exercise my nature. I get devoted for the things of God. Na ninajizoeza sawa sawa na asili yangu. Ninajizoeza kufanya sawa sawa na neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Yeah. Kila ambacho wengine wanasema nasubiri Roho aniongoze ni kwa sababu hataki kutii neno la Mungu. Hivi kwa mfano kuna mchango kanisani na unaona shida, wanasema nasubiri Roho aniguse. Eh? Okay, kuna mwenye dhambi hapo na una injili, unasubiri Roho akuguse. Roho naomba uniguse, nimwambie happiness au niache?
Eh? Nijibuni basi. Unamsubiri Roho akuguse? Hiyo ni your default mode. Sema default mode. Ndivyo ulivyo wakati wote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jizoeze, sema jizoeze. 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 Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Jizoeze. Nilikuwa najikumbusha juzi nilipokuwa nafanya mazoezi. Unajua mimi zamani nilikuwa siwezi kuvaa shati. Nilikuwa sitaki kuvaa shati. Lakini siku hizi napiga shati. Tena nilianza kuvaa shati, nilikuwa navaa t-shirt tu mpaka watu walikuwa wanajua kwa mtu akuvaa. Hata kama naenda kuhubiri wapi, lazima I appear with a t-shirt. Taratibu nikaanza kuvaa mashati. Mashati Equity Bank wakaniambia you must wear a coat. Mbona ndani ya wiki nijua kufunga tai? Nikawa najua kufunga tai. Ukinunua sasa nifanyeje? Niliingia YouTube, sema YouTube. How to tie a tie, nikafuata pale, nikafunga. Siku ya kwanza ilikuwa kama imekaa upande hivi. Practice mpaka imekuja imekaa smart. It took time. Lakini nimefanya nini? Nifanya mazoezi. Umeona? Wajizoeza. Una perfect unapofanya zaidi. Bwana asifiwe. Kwa mfano kama umezoea ukihubiri watu wanapokea injili na watu wanakataa, unajua unafanyaje? You continue it. Unahubiri, wakikataa fresh, wakubali fresh. Na unakuwa na namna nzuri even ya kuwasilisha kadri unavyokosea zaidi. Sio kama unaelewa? Zamani mtu akinifuata inbox naweza nikampoteza asiendelee kujua kweli. Maana nilikuwa protective. Yaani mtu akija naona kama anakuja kunichora. Kwa hiyo naanza kuweka nini? Ukuta. Siku zilivyozidi kwenda mbele, wengi wamekuwa wanafunzi wangu sasa hivi. Ukija inbox, no fight. Karibu ndugu yangu. Kuna shida iko wapi kwenye status yangu? Nikuelekeze nini? Unajua nyie bwana, okay, naomba nikupigie simu. Yaani mimi nipige simu? Naona kama vile kila mtu ananipinga. Unajua hapo umetoka kupingwa na watu mpaka washikaji zako. Naona kama vile kila mtu duniani ananipinga. Haibakia mke wangu tu. He? Kwa naona you cannot preach the gospel. Usipingwe. Practice, sema practice. Kwa sasa hivi, yani kuja inbox alafu uondoke tumegombana ni ngumu. Unakuja inbox na kutuliza. Shida ni nini? Na wakati mwingine ukiandika ndefu ya matusi ndani, I read it, alafu nikimaliza na pause kwanza, na kunywa maji, na enjoy. No problem, no fight, au sio? Baadaye unamwambia brother, ndugu yangu naona umeniandikia kwenye inbox. Kwani shida uliona nini kwenye hiyo? Anasema, anaisha kusema, ukimwambia sasa anasema, ah, mimi nilikuwa sijaelewa bwana. Yaani anajaribu kuwa na harsh language lakini kwa ameelewa, mimi nilikuwa sijaelewa bwana. Lakini ndo kaelewa hapo. Kesho kutwa anakuja na Apostle, hebu nielezee huu mstari. Inaendelea, endelee. Unaendelea kuelezea mistari mpaka umeelezea.